Bwana, nimeona kitu nikasema bwana da, ngoja niongee na bra zangu maana kilichofanyika huko siku
Eh bwana, wewe usifiche, mimi nimekiona bwana.
ya Jumamosi huko bichi. Alphonse ndugu yangu kawaingiza wananchi, kawaingiza, nasikia kumefanyika vitu vya hatari huko bichi huko.
Niombe sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna muda watu wanapanga kwa makusudi kwenda kuondoa utu wa watu. Mimi naamini kilichofanyika kule laiti kinafuatiliwa kwa umakini, kuna watu lazima waingie katika kesi za jinai. Tusikubali kuviachia vitu hivi. Tusikubali kuachia watu wanakwenda kuondoa utamaduni wa Tanzania. Tusiwachie watu wanakwenda kuwadhalilisha madada zetu. Kilichofanyika katika ile siku ya Z, S, N, Z, sijui nini, sijui nini, ni vitu vya ajabu.
Uzinduzi wa tawi Yanga Z wanakuambia hivyo.
Tawi gani linazinduliwa saa 6 ya usiku?
Baharini kwenye maji tena.
Tawi gani?
Ali Kamwe alikuwa anapiga.
Nimemuona yule ndugu yangu kavaa mpaka eleni. Jimmy Kindoki eleni kavaa, mtoto wa kiume maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Fanyika vitu vya hatari.
Viko vitu vinatakiwa kubuni, lakini msibuni vitu ambavyo watu vinaondoa katika utu wao. Eti Jimmy kavaa eleni, mtoto wa kiume anatembea hivi chini juu hivi. Kweli? I serious? Hiki ndio kitu ambacho mmeona kikubuni kupeleka kwa watu wenu.
Apiga na kodi.
Na ndio maana watu wenye hadhi zao wa klabu Yanga, watu wanajiheshimu, hawakwenda maskini.
Umeona hapo, hii ni shughuli ya wauni.
Wewe kuna mjumbe wote wa kamati ya utendaji Dar es Salaam Africans umemwona kule? Umemwona? Hawezi kwenda.
Huko ni Ali Kamwe na watu wake.
Wewe kule watu wameongeza kofia kama ile tu wanavaa hivi. Hivi. Are you serious? Kwa kuna muda mwingine vitu hivi vizulike.
Si shughuli ya vijana lakini Kisugu.
Saa 8 ya usiku kwenye maji. Au nikupe video mimi kwenye maji walivyokuwa wanacheza saa 8 ya usiku.
Kamwe wewe kwenye bahari yapiga mbizi.
Wewe acha tu. Jambo kubwa ni waombe sana ndugu zangu ni hawa. Tunapojaribu kubuni haya mambo, lazima tuangalie na utaratibu unasemaje. Sisi wengine tutasema kwa sababu tuna asili ya utani na nyinyi. Kwa sababu Simba na Yanga ni watani. Sisi kiutani tuna fursa ya kuzungumza. Lakini kuna muda japokuwa tunazungumza utani, nendeni mkaangalie katika utani wetu uasilia ndani yake haupo. Maana yake uasilia upo. Tusimame kwenye mambo ya msingi ili kuhakikisha taifa hili linasimama katika mstari wake.
Vipi hapa kwa Yusuf Kagoma? Wana Simba kama mnapigwa pressure.
Unajua kuna maisha ukishazoea maisha yale yakija kushakataa. Ukitaka kulazimisha katika maisha ambayo uishi kama yale, ndio shida yake hii. Shida uelewa. Na sisi watu wa Simba tumesema si wakati wa kuzungumza hili jambo la Kagoma. Huu ni wakati wa kujipanga namna ambavyo tunakwendaje kupata matokeo mazuri katika uwanja wapi wa ugenini. Kwa sababu tunaamini mpira unaendeshwa na nini? Na kanuni. Mpira unaendeshwa na taratibu. Mwandishi, kuna jambo la mwisho umesema mna wasiwasi ya kukatwa pointi 6. Kwanza nakufundisha mwandishi, kasome kanuni za TFF ibara ya 12. Kasome. Na hii ukisoma huwezi tena kuuliza swali ukazungumza jambo kama hili. Lakini Kagoma ameokotwa. Kagoma hakusajiliwa katika mfumo wa TMS. Kagoma hajacheza ligi. Nani anatoa leseni? Na kwa mujibu wa taratibu huwezi mchezaji ukamupload kwenye system bila ya kupata release letter. Simba waliokota release letter, nani alitoa? Brother, yako mambo ya msingi kwenye mpira tuzungumze.
Lakini
Tuachane na maneno ya vishata mtaa hawa. Tuachane na kinasema nini hawa. Tuachane na vibwengo hivi. Yako mambo ya msingi Simba ambayo tukabili mbele yetu. Wai Kagoma? Kagoma tunaye. Tunatamba naye. Ni mchezaji wetu halali, tunatembea kifua mbele. Na kesho kutwa Kagoma anakaa City, baada ya captain nyuma yake anakaa yeye mwanaume anaruka. Na huyo.
nasikia Ali Kamwe juzi anakuambia kwamba
Sio waandishi msilivyo majina ya Ali msiharibu.
Alphonse basi kwa.
Sasa sema Ali Bonzo, unasema Ali nani?
Okay. Alphonse anakuambia kwamba kupitia hiki ambacho sakata la Kagoma tusitegemee kumuona Kagoma kwenye mechi zijazo za Simba.
Atakuwa amefanyaje?
Anakuambia wakimchezesha watakuwa wanaume Simba watakuwa wanaume.
Ameondoka Tanzania. Tushamchezesha.
Zijazo.
Na hizi zilizokuja anacheza.
Eti kaka mtu naomba msamaha, umetukanwa.
Si
Msamaha naomba mtu katukanwa. Jambo la kikanuni halina msamaha. Wewe umeona wapi duniani jambo la kikanuni la msamaha?
mchezaji ana mikataba miwili.
Jambo la kikanuni kama na mikataba miwili, kanuni zipo, lakini uende wakasome kanuni ya 72 kifungu kidogo cha 8. Mimi namfundisha bwana mdogo, si akakurupuka tu akavamia vamia vitu. Hao mwaka huu baya bwela wakiruka tunaruka nao, wakichimba tutachimba nao. Propaganda zao zipeleke huko. Tumechoka. Waliomuidhinisha, waliotoa leseni ili Kagoma itumikie Simba Sports ni kamati ya utendaji ya klabu ya TFF. Na wao walitoa leseni kwa mujibu wa ibara ya 8, walijiridhisha kwamba Simba wamefuata taratibu zote. Jana nilikuwa nawasiliana na sheria wa Kagoma.
Mwanasheria wake.
Katika hili kuna mtu atakwenda mahakamani
Katika hili haijulikani wa Simba au Yanga au wa upande upi.
kabisa, yuko mtu atakwenda, kwa sababu kuna muda mwingine tunatoka kwenye nyanja za mpira tunaingia katika udhalilishaji wa utu. Kuna muda mwingine lazima tuthamini utu, na siamini kwa ubora, kwa namna ambavyo nawafahamu management ya Yanga kwamba walimtuma Ali akasema yale aliyofanyaje aliyosema. Akina Alex Ngai mimi nawajua ni watu makini, hawawezi wakamwambia msemaji nenda akasema, akamwambia Kagoma tu atuombe msamaha. Wanajua mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni zilizopo. Kama Kagoma amesaini, wao wanatakiwa kwenda kupeleka kesi, waangalie kanuni, taratibu zinasemaje. Wao hawezi kusimama msemaji unabaropoa, mimi nataka kuomba msamaha, akuombe nani msamaha? Watakuomba ndugu zako huko, mmekoseana, mtaombana kwenye familia huko.
Wanakwambia wao wanataka tu mchezaji atoke tu aseme bwana kwamba jamani nisamehe alafu basi.
Hayupo. Na tunamwambia Kagoma, ngoma ya vivu inachezwa vino, ngoma ya vino inachezwa vino, asisubutu, asisubutu.
Kuomba msamaha.
Vibwengo hawa.
Yaani asijichanganye.
Wewe unasimama mbele, wewe unasimama ukaombe msamaha Vinyamkela, ukaombe msamaha Vibwengo. Simba ina watu shehe.
Kisugu.
Mwenyekiti wa Simba wa bodi ya wakurugenzi ni bilionea wa 12 katika bara la Afrika. Tanzania peke yake kuna watu zaidi ya milioni 60. Nenda Kongo kuna watu wangapi hapo jumlisha? Sisi tuna watu shehe.
Okay, Kisugu.
Wewe tunaona. Na mimi sasa hivi klabu imeniambia ni utafunie. Hiyo kesi ya Kagoma kama kwenda mahakama kwenda TFF na kwenda mimi kwenda kuimaliza.
Alafu Kisugu kama una sheria hivyo kaka huyo.
Nimepita huko.
Umepita huko.
Nimepita huko. Niko vizuri.
Kisugu bwana, nimeona kitu nikasema bwana da. Ngoja niongee na bra zangu maana